Letu la tatu ni sehemu ya kuingiza bidhaa kama tulivyosema, kwa sababu hii system mpaka sasa ni blank, haina bidhaa yoyote. Kwa hiyo haiwezi kufanya kazi wala haiwezi kutusaidia kama hatuna bidhaa ndani yake. Kwa nitakachokifanya, nitaanza namna ya kuingiza bidhaa. Nitakuja sehemu ya tatu ambayo imeandikwa bidhaa zilizopo, mimi kama admin. Hapa kwenye bidhaa zilizopo unaona inatuandikia 00 na kwenye jina la bidhaa pote inaandika 00. Kwa hiyo kitu nitakachokifanya cha kwanza kabisa nita click hii button kama ya light blue ambayo imeandikwa ongeza bidhaa. Bidhaa naenda kuongeza hapa, baada ya kuclick tu inatokea hii interface. Wazalishaji wa hii bidhaa labda ni Azam. Niko na kopo la juice hapa, labda hii ni juice, juice ndogo. Maelezo, hii nitasema ni kinywaji. Sema kinywaji. Siku imeletwa, nikikliki hapa zitakuja tarehe, basi ni leo tarehe 2, nitasema nitaikliki hii tarehe mara moja, kisha nitaklik set. Siku ya kuexpire hii bidhaa pengine na inaweza kuwa ina expire. Kwa hiyo ni vizuri nikaandika expire ili kama siku zikikaribia niweze kujua. Kwa hiyo nitaklik hii tarehe mara moja hapa kwenye mwezi, inaweza ikanipeleka mbele. Unaona inanipeleka kwenye miezi. Kwa hiyo nitapeleka mpaka mwezi ambao ina expire na kisha nita click mara moja, nitasema set, hiyo tarehe imeingia. Kisha nitakuja hapa, je, hii juice ndogo inauzwa shilingi ngapi? Mimi nasema inauzwa shilingi 600. Imenunuliwa shilingi ngapi? Nitaangalia wastani, labda kwenye kopo uzimo ngapi, kwa kila moja shilingi ngapi, labda kila moja bei yake naona ni 400. Faida itajikalculate yenyewe na inaandikia pale chini faida ni 200. Wasambazaji ni kina nani? Hawa wasambazaji naweza kuandika ili ikitokea kwamba nahitaji na wapigia simu wanakuja, lakini kwa sasa kwa sababu hatujawachagua basi tutaiacha hivi blank, alafu tutaenda kwenye wasambazaji tutawaongeza. Kiasi ina maana ziko ngapi hizi? Hizi ziko labda ziko 80, nitakliki ziko 80, alafu nitakliki save. Baada ya kukliki save, unaona huku chini imeniandikia bidhaa hizo ziko 80, lakini huku imeandikia jumla ya mtaji wote, na maana jumla ya hizi bidhaa hela ambayo nimeinvest hapa ni 32,000, na maana nimefanya 32 mara 400. Kwa hiyo hii itanisaidia vile vile kujua duka langu lote vitu vilivyomo vina thamani ya bei gani. Kwa hiyo nitaenda kwenye orodha ya wasambazaji, nitaongeza wasambazaji ikiwa nitataka. Lakini kama nataka kuendelea kuingiza tu bidhaa zangu, sina haja na wasambazaji, nitaendelea kuongeza bidhaa ya pili. Nitaklik hapo kwenye ongeza. Bidhaa ya pili na nini? Na labda box za sabuni zimetoka wapi msambazaji? Mzalishaji wa hizi ni Mo. Nitaandika Mo. Jina nini? Sabuni. Sabuni labda hizi za nini? Sabuni mimi nitaandika labda za kuogea. Siku zimeletwa leo, set. Nitaenda siku ya kuexpire. Ni vizuri bidhaa zikawekwa siku zake za kuexpire, kwa sababu hii itakusaidia pale utakapokuwa na bidhaa ambayo inataka kuexpire na wewe hujui, system itakuonesha. Inauzwa shilingi 6,000. Sorry, nimenunua shilingi kwa bei ya shilingi 5,000 wastani. Hizi wasambazaji na achana nao, ziko ngapi? Ziko 20. Kisha nita click save. Nikija huku nitaona tayari imekuja hapa, na kwa haraka haraka utaona huku mtaji wako unazidi kukua. Ina maana huu mtaji una calculate kiasi gani ambacho wewe unacho katika ofisi. Lakini hii ya mtaji itaonekana kwa administrator tu. Nitatoka niende upande wa pili kwa yule Chogero ambaye tumemwandika, naye aendelee na zoezi hili la kuingiza bidhaa ili tuone namna anavyofanya. Kwa hiyo mimi naondoka niende niingie kama Chogero. Hapa nakuja naingia kama Chogero. Maana Chogero naye itabidi aingie mpaka hapa. Chogero naye tunampa password yetu ambayo tulimpatia kule. Ya hapa anatakiwa aingie Chogero. Andika Chogero. Ukiona hajaingia na maana kuna tatizo kwenye password. Ina maana password kama sio haifanani na ile ambayo tumemwandikishia kule hawezi kuingia. Ya, tumepatia hiyo hapo ndo password yake. Kwa hiyo Chogero na akiingia ataenda kwenye hali bidhaa na hali zake. Unaona yeye anaona bidhaa tu zilizopo, anaona iliyoletwa na ile ambayo imebaki. Hivyo ndizo anazoweza kuona. Unaona anaona bidhaa, bei, ina maana bei ambayo anatakiwa kuuza, Alafu kuna iliyoletwa na anaangalia iliyobaki. Yeye hana uwezo wa kuangalia mtaji uliopo ndani ya duka. Kwa hiyo ataendelea na zoezi la kuongeza bidhaa na click hapo mara moja, inafunguka. Wazalishaji labda hawa ni GSM, labda jina la bidhaa huyu labda ana godoro. Labda ana godoro. Maelezo hii ni vifaa labda vya ndani, sijui. Siku imeletwa atakliki na yeye leo set. Siku ya kuexpire labda haina expire, lakini unatarajia baada ya muda fulani utakuwa nayo na set huo muda. Inauzwa, sema inauzwa 80,000. Ilinunuliwa, imenunuliwa labda wastani 70,000. Wasambazaji hatupataki, iko ngapi? Yako 15. Kisha unasema save. Ikiacha unaona tayari inakuja huku. Huyu haoni mtaji. Admin kule ndo anaweza kuona mtaji. Kwa admin anaweza kuona mtaji wa bidhaa yake yote, lakini huyu muuzaji hawezi kuona. Sasa baada ya hapa nafikiri katika video inayofuata nitakuonesha sasa namna ya kuuza na kisha vitu vingine ambavyo tunaweza kufanya huko mbeleni. Asante.